Cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari 12 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Nyoka alipoona amemshindana na yule mwanamke, alipoona ameshindwa, unaona sasa, akasema na akashindane na yule nani? Na yule mwanamke, akashindane na uzao wa wanawake wale waliosalia wazishikao amri za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Pointi ya pili ni kwamba ujue au ni lazima ujue ni kumjua adui unayepigana naye hapa katikati ni nani na ana lengo gani kwako. Ukishamjua adui unayepigana naye, utaona sasa utashinda vita hiyo mapema. Sasa kitu ambacho kilichotesa wengi, mlipojua adui hamkujipanga na adui, mliweka crisis. Sio elewa crisis.
Natuelewa.
Yaani ule muhemko. Una habari aliyekuloga Neema. Mama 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 mama. Hata ukikutana naye kanisani, mmoja anakaa kulia, mwingine wapi?
Mwingine kushoto. Kushoto.
Kushoto. Haimaanishi kumjua adui kwamba ndio chuki inaanza. Unaona sasa?
Mm.
Maana yake unapomjua adui yako, Biblia inasema hivi, wapendeni wanaowauzi, watakieni amani wale wanawazia nini?
Mm.
Mabaya. Maana kwa kufanya hivyo utampalilia makaa ya nini? Ya moto kwenye kichwa chake. Na maanisha kitu gani? Unapomjua adui unayepigana naye ni nani, ni rahisi kushinda vita ulionayo. Kwa nini? Ukiweka ukaribu na adui, kama nilivyozungumza pale, kwamba adui yeye atakushambulia akijua wewe hamjui. Tunaona sasa? Maana yake yeye anapigana na wewe, wewe unamjua. Tunaona sasa?
Eh.
Ila yeye anaamini hafanyaje?
Hai.
Hajui. Maana yake advantage au uwezekano wa kushinda vita kwako ni mkubwa. Kwa sababu gani? Akifanya jambo lolote atahisi kama ufanyaje, haujui. Tunaona sasa? Kumbe kipindi anafanya vile haujui, kumbe wewe ule ukaribu uliyeweka naye, ule ukaribu wa kwake na yeye una maana sana kuliko hata yeye kufahamu. Sasa kinachotufanya watu tulio wengi vita vya kiroho tunashindwa, tunapomjua adui tunamwekea mazingira anatujua kabisa, yani anajua kabisa kwamba fulani amefanyaje. Na ukipigana na adui anayekufahamu, tunaona sawa sawa.
Mm.
Maana yake jambo la kwanza, ukipigana na adui, yani wewe unamfahamu na yeye anakujua, yani kama anajua, yani Rafa anajua mimi ni adui yake na mimi najua Rafa ni adui yangu. Tunaona sawa sawa.
Mm.
Maana yake nini? Inabidi uwe na nguvu ya ziada na akili ya nini?
Ya ziada.
Yaani uwe na nguvu ya ziada na akili ya nini?
Ya ziada.
Ya ziada. Kwa nini? Wao wakishajua unawafahamu. Tunaona sawa sawa.
Mm.
Hawaji kama walivyokuja mwanzo. Na ndio maana kwenye kitabu cha mambo, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, fungua hapo kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Kwanza siwe sana.
Amen.
Ushafika hapo? Ni Wafalme wa Pili sura ya 6. Ila utasoma mwenyewe kwa sababu mstari umekaa kichwani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilitokea vita kati ya Samaria na Shamu. Wafalme wa Shamu na mfalme wa Samaria wakapigana vita. Si unajua vita?
Mm.
Walipopigana vita, mfalme wa Samaria akashinda ile vita. Aliposhinda ile vita, si unajua ukishinda lazima ufurahi.
Mm.
Au unajua mtu ukipona lazima ufurahi vya kutosha, ushukuru vya kutosha.
Mm.
Ila unapopona kama umerogwa sio majira ya kufurahi. Si unanielewa?
Mm.
Mfalme wa Samaria akafurahi. Lakini maandiko yasema hivi, yule mtu wa Mungu akatume ujumbe kwa mfalme wa Samaria. Akamwambia hivi, usifurahi kwa sababu umeshinda nini?
Vita.
Vita. Inuka ukusanye nguvu zako. Ukusanye nini? Nguvu zako. Maana yake ukusanye majeshi yako. Kama una wanajeshi wadogo fanyaje?
Ongeza.
Ongeza. Maana huyu jamaa uliyemshinda leo atakutokea tena mwakani kwa majira ya nini? Ya vita. Tunaona sawa?
Mm.
Sendesi ile pale mfalme wa Samaria kaidharau. Akamwambia hivi, inuka uchukue silaha zako, uchukue vitu vyako. Huyu jamaa atakutokea mwakani kwenye majira ya nini? Ya vita.
Ya vita.
Kwa huu ushindi unaofurahia sasa usiufurahie leo. Leo nyamaza, ila kusanya nguvu zako. Kusanya nini?
Nguvu.
Nguvu zako. Huyu jamaa atakutokea mwakani tena, na sio mwakani tu, atakuja kwako katika majira ya nini? Ya vita.
Ya vita.
Mfalme si akadharau. Sema jamaa niambia kitu gani? Kama vita nimepigana, jamaa amenikimbia. Yule yule aliyemshinda vita. Tunaona sawa?
Mm.
Aliyempiga jana. Leo alipokuja akampiga. Kwa nini? Kipindi unamwelea adui yako amekuja kukuloga na uchawi kidogo ukakushindwa. Tunaona sawa?
Mm.
Alipoenda alienda kujipanga. Si unanielewa?
Mm.
Alivyojipanga hakuja kama alivyokuwa jana. Ila amekuja ni nini? Ni tofauti. Na ndio maana Yesu akasema hivi, angalia usitende dhambi. Maana pepo linapomtoka mtu, linapomtoka waga aliendaki mazima. Si unanielewa? Linapomtoka linaenda, likishaenda linakaa, linarudi tena kufanyaje? Kuchungulia.
Chungulia.
Likikuta nyumba yake imekaa sawa, haliji lenyewe. Linaenda kualika mengine saba, yanakuwa mangapi?
8.
8. Na ndio maana tatizo lile linakuwa mara saba yake kuliko wapi?
Mwanzo.
Mwanzo.
Kuliko mwanzo. Tunaona sawa?
Mm.
Kwa hiyo unapomuelewa adui unayepigana naye. Mfano, sasa hivi duniani kuanzia jana mpaka leo, hata nimeona kwenye grupu letu la Ebenezeri group kuna posti wametuma posti kwamba kuna jamaa amekuja kama nabii, alikuwa anawatabiria watu kama kanisa. Tunaona sasa, ghafla akageuka akawa nyoka.
Mm.
Akageuka akawa nini?
Nyoka.
Akawa nyoka. Alivyogeuka akawa nyoka, watu wakaanza kukimbia. Sasa anayetuma ile posta anasema, jamani, mwe mjihadhari na haya makanisa yanainuka. Tunaona sawa? Kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye nini?
Akili.
Mwenye akili hawezi akatazama hicho kinachotokea, ila kwa mpumbavu atahubiri kilichofanyaje.
Kilichotokea.
Narudia, Kwa mwenye akili hawezi akasema hicho, ila kwa mpumbavu atahubiri hicho hicho, atasambaza hicho hicho. Unajua vita inayotokea hapa katikati, tunaona sawa? Kuna faida ya kumjua adui unayepigana naye na kuna madhara makubwa ya kutokumfahamu. Tunaelewa? Madhara ya kutokumjua adui unayepigana naye, madhara ni makubwa kuliko faida ya kumjua. Faida ya kumjua ni moja, kwa sababu ukishamjua unamdhibiti vizuri. Sitakwenda sawa sawa jamani. Tulianza huduma hii mapema mwanzoni kabisa, wanaelewa. Kuna watu wao walinichukia, ila mimi sikufanyaje?
Yakuwaje?
Yaani mpaka hatua ya mwisho, yaani mpaka dakika, yaani mimi najua nakaa naye, wanaenda wananisema vibaya, wananizungumzia nini vibaya, ila mimi nikifika kwake sionyeshe ubaya, na chakula nakula safi.
Ya leo
Yaani hata kama nilikuwa nikifunga, nikikuta msosi upo, mimi napiga, naambia Mungu, hili kwa ajili ya utukufu wako, mimi mafungo yangu naendelea pale pale, hata kama nimefanyaje, nimepiga.
nimekula.
Dakika ya mwisho nikimsalimia mtu asemi, nikimsemesha ni ile ya juu juu. Tunaona sasa? Ya juu juu. Nikienda, yani ile responded ya kama zamani ilikuwa haipo. Niko busy na kazi. Kwa mtu mzima asema kwamba kufukazaye hakwambii nini? Ni wao waliofanyaje?
Yale kufukuza.
Tunaona sawa? Yaani mpaka dakika Yesu anasema kwamba atakaye shariti bado niko naye dakika ya mwisho, ninachovya naye. Tunaelewa? Sasa ninyi mkiwafahamu hamtembei nao mpaka dakika ya mwisho. Yaani mkishawafahamu tuna biashara imeishia pale.
Pale
Ila Yesu asema kwamba atakaye kunisaliti ni yuko pamoja nami, anachovya nami mkate katika divai. Maana Yuda alitembea na Yesu mpaka
ya mwisho.
dakika ya mwisho Yuda yuko naye. Tunaona sawa? Maana nini? Unapomjua adui naye, maana tembea naye mpaka dakika, yani mpaka dakika ya mwisho.
Ya mwisho.
Anakuja kushtuka hivi, kila kitu cha kwake hauna hata hicho.
Hata kimoja.
Watu walikuja kushtuka hivi, aliyekuwa akiwaongoza mchawi, piga, tushapiga chini, hatuna biashara naye. Ondoa, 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 toa. Ila mpaka dakika ya mwisho tukiitwa mahali, hamna shida. Nini tubebe vitu vyetu, hamna shida, tunabeba, tunapeleka tu. Mpaka dakika ya mwisho. Jamani, tuchangie wagonjwa, hamna shida, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Hamna shida, hii hapa pa. Mpaka dakika wanakuja kushtuka.
Ya mwisho.
Ema, tushapika sasa, tuna pilau, tumeshakula, biashara imefanyaje? Imeisha. Sasa kinachotokea, naona niwaambia kwa hizo clip, kinachotokea sio kujua manabii wa uongo waliopo duniani. Tunaona sawa? Kinachokuja kutokea ni majira mnayoyaendea mbele. Na ndio maana najua baadaye utakapoendelea waliokuwepo mwaka jana wenyewe wanaelewa. Shetani anapotaka kufanya vita na watu, cha kwanza anacheza na majira na nyakati. Tunaona sawa? Anaweza akainua jambo leo, sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya kesho. Unaelewa? Sasa jambo linalokuja kuchezeka, mchezo unaochezeka hapa katikati ni wa kuigiza. Ni jambo hili, wanataka wapindue meza, wapindue unabii. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, wasipopata maarifa kwenu, watakuja mitume na manabii watawafuata huko, watafuata maarifa kwao. Hicho huo ni kitabu wa waraka wa Petro. Unaelewa? Wasipopata maarifa kwenu, watakuja mitume na manabii. Tunaona sasa? Watawafuata huko, wataenda huko, watawapa maarifa. Maana yake mchezo unaochezeka sasa hivi, tunaona sasa? Shetani hadili na sasa, anadili na kesho ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na narudia hivi. Shetani hadili na watu sasa, anadili na watu. Shetani ameshawaelewa, ila watu hawajafanyaje?
Hawajamuelewa.
Hawajamuelewa. Kwa nini? Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Yaani tafsiri ya neno dini, Mungu hajaleta dini. Mungu hajaleta nini?
Nini?
Ni wanadamu ndio walioleta nini?
Dini.
Na ndiyo maana kipindi Yesu yupo duniani alikutana na dini hizi. Alikutana na Wasamaria wana imani yao, akakutana na Wayahudi wana imani yao.
Tano.
Tunaipata wapi? Kwenye kitabu cha Luka. Yesu, ile kitabu cha Luka ile sura ya 4
Yohana.
na Yohana pia. Yohana tena 4 ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akatoka akaenda akafika kwenye kisima cha shamba la Yakobo. Akaenda Samaria. Kwa kuwa alikuwa amechoka kakati zake pale pale. Maandiko yanasema kwamba ilipofika saa 9 mwanamke Msamaria akaja kisimani kuteka maji. Yesu akamwambia hivi, "Ee Msamaria, nipe maji nini?"
Nini?
Mwanamke akashangaa, ikabidi akauliza, akasema, imekuwaje wewe Myahudi na mimi kwa nini uniombe maji?
Msamaria.
Kwa sababu sisi hatuchangamani na ninyi.
Na Wasamaria na Wayahudi
Maana Wasamaria na Wayahudi hawafanyaje?
Wachangamani.
Wewe nifikirie ni dini na ni imani.
hawachangamani.
Yaani mpaka mtani, mpaka Myahudi kwa Myahudi hawapeani maji. Wewe usinichukudolee macho. Ipo mpaka leo ipo. Wewe niulize kama Mpentekoste na Mroma kama sio Yesu hajaingilia kati kwamba akae pamoja. Sasa wale masanamu yao yale hamna.
Mm.
Toa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amina amina.
Amina.
Kama sio Yesu kuingilia kati. Yesu akamwambia, kwani mama shida ni nini? Asema, Wayahudi na Wasamaria tufanyaje? Hatuchangamani. Ila Yesu akamwambia, laiti ungelijua anayekuambia ni nani, ungemwomba maji. Naye angekupa maji, maji ya uzima. Ukinywa hautaona nini?
Kiu
Kiu.
Kiu.
tena.
Mwanao sema, hautaona kiu wewe. Mbona huna chombo cha kutekea hayo maji utanipa, unatoa wapi? Wakatembea na yule mwanamke, yule mwanamke kabidi akafunguka. Akasema hivi, sisi wa Samaria imani yetu nasema kwamba wokovu uko kwenye kisima hichi, kwa sababu hichi kisima ametuchimbia baba yetu nani?
Ya.
Yakobo.
Yakobo.
Na Wayahudi nyewe wanaamini ya kwamba wokovu uko wapi?
Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalemu. Kwa hiyo ukitaka wokovu unaenda wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu,
Yesu akawaambia hivi, majira yanakuja na majira ni sasa, watu hawatakwenda kule Yerusalemu wala hawatakuja wapi?
wala kuja hapa kwenye kisima
Hapa. Tunaanza sawa?
Mm.
Wataijua kweli na ile kweli itawaweka huru na watakuwa huru kweli kweli.
Kweli.
Na maandiko yanasema kwamba na watakujua wewe Mungu wa kweli na wa nini na wa pekee. Sasa kitu kinachokuja kuchezeka hapa, mfumo neno dini ni mfumo ambao uliletwa na mwanadamu kupitia mkono wa malaika wajitoa malaika wa nuru. Bahati nzuri kwenye ulimwengu wa roho tulitembea kule. Bwana asifiwe sana. Kwa kipindi dini zinaingia zikaleta utaratibu wao, na ndio maana hawa wana utaratibu tofauti na hawa, ila Biblia ile ile. Tunaona sasa Biblia ile ile, jina ni lile, ila utaratibu tofauti.
Lile. Tofauti.
Kwa kitu kinachokuja kuchezeka hapa, na watu ndani wakaingiziwa vitu vya ajabu. Haya maklipu mnayoona na mengine yako kwenye Ebenezeri Group, haya yanatokea majira ya haya bado. Kwa nini yanatokea sasa? Kwa sababu Yesu alisema hivi, ishara hizi zitatokea, ila hazitatokea mpaka atakapokuja kuchukua unyakuo. Kwa nini leo aonekane mtu wafu ghafla amegeuka kuwa nyoka? Anasema hivi, mwenye akili atajua hapa mchezo wa kuigiza unaofanyaje.
Kufanyika.
Mchezo ni kwamba watu waamini ya kwamba hakuna manabii wa Mungu.
Mm.
Tafsiri ya kwamba manabii wanapokuwepo ni jicho la Mungu. Yaani nabii ni jicho la Mungu, nabii ni sikio la nani?
La Mungu.
Nabii ni kinywa cha Mungu. Makuhani walikuwepo ila Mungu hakusema nao mpaka alipozungumza na manabii. Si ndio mchungaji? Yaani hata kama wachungaji wapo, Mungu hawezi akasema nao kama nabii yupo. Na ndio maana wakina Harun na Miriam walikuwa ni makuhani. Kwa sababu sasa hivi wangeitwa ni wachungaji. Ila Mungu anamwambia hivi, Miriam na Haruni, angekuwepo nabii kati yenu, kati ya ninyi wawili, kama kungekuwepo kuna nabii ningejifunua.
kwa ndoto,
Hiyo ni kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuanzia 6.
kwa ndoto
Ningejifunua kwa ndoto, kwa maono.
na kwa maono.
Ila kwa mtumishi wangu Musa ningesema naye waziwazi.
Wangu Musa.
Manake nini? Kwa habari ya manabii, kwa habari ya mitume, Mungu anazungumza nao hao watu, sio kwa mafumbo. Tunaona sawa? Anazungumza nao wazi wazi wazi, hasemi naye kwa mafumbo.
Wazi.
Na ndio maana kulingana na kipawa cha kinabii, na ndio maana Eliya alikuwa haonekani. Manake ile roho ya kimungu, ile asili ya kiungu iliishi ndani ya Eliya. Alikuwa wakimtafuta kumuua hawamuoni. Mpaka kina Obadia anaambia, akamwambia, amesema siwezi nikasema. Naweza nikasema nimemwona Eliya, halafu ile roho wa Mungu akaja akakuchukua tukakutafuta tukafanyaje?
Tukaukosa.
Si mimi sisemi, nisije nikafa mimi. Sasa kitu kinachokuja kutokea, maanake shetani anachochezeshea watu, anataka kuwa